Mad Love kwa DJ Scratch Designer na ukurasa wa kwanza ameumaliza vizuri sana kwenye Amplifier Clouds FM. Naitwa Frida Amani, niko na Blue Boy akishua Millard Ayo.
Yes, ma'am.
Na kama kawa ni time ya entertainment news, so tunaye Vido Vidox humu ndani.
Ni time ya page namba 2 kwenye Amplifier. Kama dawa kama kawa tunaishi na Video Vidox kwenye Entertainment Reports.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, Video.
Yeah, yeye ndo master kabisa na anaishi nazo vizuri.
Mwenye shughuli yake mjini.
Hali ya hewa ya jiji imesimama.
Hello.
Ukianika nguo haikauki, lakini pia iwi mbichi.
We, mambo mazito.
Inakuwa na ubaridi fulani hivi.
Sasa imagine soksi.
Mji wa moto leo Ben Pol mmesema ametrendi kama mlivyoanza naye, na nataka tuanzie Kenya kwa sababu muda huu pia kilichojibiwa kimepata nafasi.
Naam. Oh yeah.
Sisi tunaanza nacho kwenye ukurasa wa pili. Ex-wife wa Ben Pol amejitokeza kujibu kile ambacho Ben Pol amekizungumza tena kwenye sehemu ya kwanza tu ya interview yake. Mimi naamini ile interview haijaisha, sina part 2 na kuendelea.
Of course.
Na kwenye part 2 kuna sehemu Ben aliendelea kuongea mambo.
Yeah.
Ila dada kwa kile tu alichokisikia kimemfanya ameongea maneno mengi, lakini kubwa akamwambia naona umenizoea.
Do.
Tukianzia hapo hivyo, mke wako mpaka mnaoana nini, kuzoeana vipi? Au mazoea mabaya alikuwa anamaanisha?
Hiyo nadhani amesema kwa sababu ya hasira. Labda of course hajapendezwa na ambacho amekiona Ben akikisema. Yeah.
Unayo?
Ile hebu ngoja, kwani si tunaingia tu kupitia kwenye Instagram ya Annalisa, si ndio?
Umeipata au bado? Yes, lisali moja lililopita alireposti ile ambacho kimepostiwa kwenye page ya Millard.
Oh yeah,
Interview fupi ya Ben akiongea namna ambavyo hakuwahi kufurahia ndoa, hakuwa anaenjoy kwa lugha rahisi.
Oh yeah. Yeah, kaandika hivi: Ben, naona umenizoea and you have taken my silence for weakness. Umechukulia ukimya wangu kama weakness ni nini kwa Kiswahili?
Udhaifu au
Kama udhaifu, yes.
Yeah.
You have always had the right to tell the interviewer not to ask about me. Umekuwa ukiwa kila siku una haki ya kuwaambia wanaokuinterview kwamba wasikuulize kuhusiana na mimi. Lakini kwa nini umekuwa ukifanya mimi nionekane mbaya? Na kati chini ya kapeti au undercover. Umekuwa ukinitumia message tofauti na vitu ambavyo unaviongea. Hakuishia hapo.
Okay.
Okay.
Upo hapo.
Yeah.
Kama kweli wewe ni mwanaume, I dare you. Kumdare ni kumwamuru au
Yaani kama anakuagiza sijui.
I dare you. Hapo na Waswahili tunaelewa. I dare you, we get it. Uscreenshot vitu ambavyo umekuwa ukiniambia tokea tarehe 25 Disemba mpaka tarehe 4 Januari 2023.
Okay.
Yaani last week.
Last week. Nina vitu vingi vya kusema, kukuonesha, lakini nimechagua kuwa mwanamke. Ni rahisi, acha kuniongelea.
Nyamaza ikiwezekana.
Mambo hayo. Stop talking about me.
Paliponishtua ni kwamba kama kweli wewe ni mwanaume, onesha vile ambavyo unanitumia kuanzia tarehe 25 mpaka leo. Kwani Ben Pol bado ameendelea kumwambia nini huyu mwanamke? Come back home mama. Kuna swali la mtego ulimuuliza kama unakumbuka kwenye interview, nafikiri ililuka pia last year hapa hapa.
Yeah.
Bado anampenda. Alizunguka zunguka lakini mwisho wa siku akajikuta anajibu yes.
Yeah.
Okay. Na pia Ben anavyo sound kwenye interview, ha sound na aliweka wazi kabisa akisema siko hapa kwa ajili ya kumwangusha mtu mwingine chini
Yaani kumshusha chini au kumharibia au kumuongelea vibaya.
au kumharibia, na akasema kwamba Annalisa kama ambavyo alivyo mtu mwingine ana deserve kupendwa vile vile, ana deserve maisha mazuri vile vile.
Kabisa.
Sina uhakika kama Annalisa amepata chance ya kusikiliza interview yote, because angesikiliza I don't think ingekuwa angekuwa kwa sababu amekuja hash.
Kuisikiliza interview yote. Angemlaumu.
Unajua hata kumwambia kama kweli wewe ni mwanaume. Si yani kaja hash. Lakini angeisikiliza ile interview. Kwa mfano mimi ningekuwa Annalisa, alafu Ben ni ex wangu, nikamsikia ex wangu akiniongelea vile. Of course siwezi kurudiana naye wala simpendi ex wangu, lakini ningeelewa. Ningeona huyu jamaa kumbe bado ana hisia. 'Cause okay, it felt like that.
Hata ukisikiliza hata yeye Ben tulivyomuuliza, akasema bado anampenda na bado anamwombea tu mazuri, na hata alivyokuwa anazungumza alikuwa anazungumza kutoa upande wake na mambo alivyokuwa anayatizama. Unajua sometimes unaweza mkawa mko kwenye mahusiano pamoja, lakini kila mtu anafanya vitu vyake, kila mtu ana mtizamo wake, kila mtu anabeba Dr.
Yeah.
Love anachukulia anavyoiona. Sijui kama unanipata.
Na kumanya.
Na hatari.
Da, lakini ukiachilia mbali hivyo, inaonekana kuna vitu vingi ambavyo wao vimeendelea, ambavyo kila mmoja anaona huyu akivifungulia mdomo angeviweka kwa uwazi vingeweza kuwa shida zaidi. Nashangaa aliposema kwamba anachagua kuwa mwanamke kwa kukaa kimya. Wanawake wanakaa kimya kweli.
Mwanamke akitofauti.
A lady.
Ndio huyo sasa anakaa kimya kweli.
Akitofauti. Wamejitahidi lakini wote I feel like kukaa kimya.
Chagua kuwa mwanaume, wanaume ndo wanajitahidi. Ushakuta wadada hata akikalia kimya Instagram kuna mahali linatembea.
No,
Mara mwisho sinaonekana yuko na yule mke wa Alikiba. Hatujui aliambiwa nini. Tungemuuliza yule na
mimi nakaaga kimya, lakini uzuri Mungu amenibariki kwamba ni mwanamuziki, so nitaachia fala mimi. Yani, you get it. So lakini kuna wanawake ambao tunakaa kimya ikiwemo mimi.
Tuko mbioni kumtafuta kwa ajili ya ukurasa wetu wa pili, na tutakapompata inshallah Jumatatu tutakuwa naye hapa. Tukifanikiwa kumpata, kuna dalili ambazo sio mbaya sana, kuna dalili nzuri fulani hivi. Tukimpata tutajitahidi kuja naye hapa tusikie nini anatuambia kuhusiana na yeye alivyoipokea. Na imani pia part 2 itakuwa imetoka, atakuwa amepata nafasi ya kuisikiliza akaelewa, alafu atakuja kutujibu.
Lakini pia kitu kingine tukumbushe kwamba interview tulifanya mwaka jana.
Disemba mwishoni.
Yes. So hapo katikati inawezekana mtu hata akawa na hasira kiasi gani, lakini akabadilisha mawazo ya hasira yake. So anaweza of course Ben Pol akawa anaongea, anamisi, anamkumbuka, kumbe ile interview ilimfanya labda ajisikie kwamba you know I still love this woman, then why not? So kitu kibaya. She needs to listen to the interview.
Arudiane au?
Eh?
Mungu akiwabariki walioana. Yeah, na mimi naamini ndoa it was meant watu kuwepo hapo. Siamini kwamba ndoa inatakiwa ivunjike. I don't believe in that. So if naolewa na mtu, lakini pia siamini kwamba ukae mahali ambapo hauna furaha.
Alisema kwamba ndoa yenyewe mpaka inafungwa fungwa, vitu vilikuwa vingi, mara kanisani ilitakiwa isogezwe, ikarudishwe, ikafosiwa, yani vitu kama vilikuwa vinalazimishwa hivi.
Watu wanaachanaga, wanakaa, walifunga ndoa wakaachana kwenye hiyo ndoa, wakakaa hata miaka 10, wakakutana na watu tofauti, baadaye wakaja wakutana tena wakaona they were right for each other, wakarudiana. So it happens.
Wakarudiana, watu wanaoana tena.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakarudiana afu akaenda wakaibariki tu kanisani ikawa poa.
Hiyo sijajua process zikoje, lakini najua tu kwamba inawezekana.
Yeah.
Na imetokea kwa watu wengi, hata mimi mwenyewe na ndugu zangu ambao ilitokea hivyo.
Yeah, inawezekana.
Okay.
Hata Ben Affleck na J Lo hawakufunga ndoa lakini almost, so it happens.
Na da. Kweli. Yaani Ben Affleck alirudisha penzi. J-Lo alitoka kwa Diddy nadhani ndo akaendaga kwa Ben Affleck.
Yeah, yeah.
Baada ya hapo J-Lo akaenda kwa watu wengine wengine.
Of course. Kama miaka hata 20 ilipita na hisi.
Alafu tena mambo yakarudi. Kwanza watu
Imagine.
Na now they're married.
Kaenda kwa Makanton, kwa nani?
Si ndio? Na aliulizwa, J Lo akaulizwa kwenye interview akasema Ben Affleck, yani katika imagine mtu ushaolewa, lakini anasema yule ndo alikuwa the one. So it can happen.
alikuwa sahihi.
Yeah, it can happen.
Do.
Isitokee kwangu, lakini wengine sawa.
Tukiachana na ex-wife wa kwake Ben Pol, Anerlisa, kuna ex mwingine wa Maua Sama naye ana ujumbe wake mzito kutoka kwa Maua.
No.
Oh.
Oho.
Maua Sama tena?
Maua Sama ameamka siku ya leo mapema akatutuwekea ujumbe akimwambia kwamba ex wake, ulivyoniacha ulijua nitakufa.
Mambo hayo.
Ona Mungu Baba kanipigania mimi na nenepa. Happy anniversary dear ex. Yes.
Happy anniversary ya kuachana.
Ya kuachana umetimia mwaka mmoja toka ulipokuwa.
Bwana, da.
Tuko na Maua anatuambia ni dear ex wake gani na kwa nini aliwaza atafubaa. Maana Maua anatuambia katika watu wote maex wake wengi akibahatika tu kuachana nao wanafubaa hatari. Eti Maua, leo ndo siku ambayo uliachana na ex wako ama ndo siku ambayo mlianza uhusiano na ex wako
Bado siku ambayo tuliachana.
ukaona umpe ujumbe?
Ya, alafu najua mimi maex wangu wote wanapaukaga.
Huyo kimo, maana huyo wa mwisho hali yake ilikuwaje?
Sema Well, ndo kama hivyo tena. Alilia sana machozi. Lakini ndo hivyo, hati imefika tamati, penzi limeingia mwiba. Alifai tena, and today nikaona sio mbaya ni mwishi anniversary and to see what he's doing, and turns out
Miaka mingapi?
1 year actually. Tumeingia mwaka mpya.
Mwaka mmoja tu.
Tuko, kama unakumbuka nilipost niko single, ukanipigia, unakumbuka? Sasa uliniambia, yeah.
Nakumbuka.
1 year.
Sawa, na wengi watajiuliza ndo alikuacha ama ndo ulimwacha?
Actually, yeye ndo aliniacha. Unajua mimi nakuwa boya kwenye mapenzi, napenda yeye, mimi napenda mapenzi mengi. Lakini nikaona fresh. Sikulia sana, lakini sasa alipoona sasa napendeza na kwa mcharo, machozi yakahamia upande wake. Unajua so, wale watu wengi yaani kwa mfano kama vile ukimwacha mwanamke wako, watu wengi wana expect kauka, yani mchafu.
Okay.
Like the opposite. Lakini to be honest, life is good and ni matamu.
Umejuaje kwamba anapata shida au bado mnawasiliana au unaona akipost?
Unajua kuna wale mashemeji wanafiki wanabakiki.
Yeah.
True.
Wanabakiki wale mashemeji wanafiki. So obviously lazima utapata information kwamba mimi sitaki siku analewa sana, stuff like that.
Na hapa nimeona uliandika ukasema uliniacha ulijua nitakufa. Ona Mungu Baba kanipigania mimi na nenepa. Kwa nini unahisi alijua yani unahisi alijua wewe utakufa? Ilikuwaje? Kuna maneno alikuambia au kuna maneno uliyasikia akiongea?
Ndio kama nilivyosema, yani watu wengi ukiachana nao kwenye mahusiano wanategemea kukuta labda mzee umekauka and stuff. Lakini mimi Mungu anipigania na watu wengi wanasema Maua na mimba na mimba. Ni unene tu wa raha za hapa na pale, lakini sema ile la ukweli ni raha kama hizo ninazozizungumzia, ila sio kitu kingine chochote.
Ila hakuna.
Na ni kwa sababu unajua, yani yeye my expectations zake zilikuwa opposite na mimi, ndio maana nikaona sio mbaya ni mchana.
Okay. Naona pia ukaposti ukaandika hii weather usikimbiwe kibwege na mpenzi. Rule namba 1, ficha funguo za geti. Hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Ehe, nilikuwa naambia wale ambao kwenye mahusiano kwamba kuna kaweza fulani hivi kana influence. Yeah, so it's time to lock the gate. Like mtu asitoke huyo. Yeah, anaweza ukamlegalega afu ukamkuta next door. So
Hutaki ende kutafuta.
you know, unajua tena. Sasa hii ni kwa wale wenye mahusiano. So me, I'm single.
Kwa wewe ambaye uko single.
Not searching though.
Ila tumeona unaonesha hapo kuna gari mbili zimepaki.
Eh?
Zote ni zako hizo.
Jamani, mbona hizi ni gari zangu za siku zote na kila mtu anazijua na obvious, hata nadhani tumeshika. Na wewe mara nyingi tunakutanaga tuko nazo.
Yeah. Okay, wengine wangesi labda moja ya shemeji ulikuwa unaendesha enzi mko wote.
Amna.
Na yule Maua, na yule mtu ambaye
Shemeji gani? Shemeji gani? Shemeji which?
na yule mtu ambaye umemposti kwenye hiyo caption ya kusema ulizani nitakufa ndo ni nani yule kwenye video ambaye mko naye kwenye video mna kama amekuhug kwa nyuma hivi?
Ile sio mtu ambaye yule nilikutana naye somewhere.
Ahusiki na hiyo caption.
Ya usiku kabisa na video.
Okay. Basi sawa, tunasubiri message ya shemeji mwenyewe tuone, ya ex mwenyewe tuone itakuwaje.
Yeah. Yeah. Akisema unajua mimi watu wangu ndio nao mahusiano wanakuwa kama mimi. Wanapoa, hawataki mambo ya drama and stuff like that. Lakini tuombe Mungu labda yani itamkifu message, kijembe kitamuingia kwenye koo.
Basi leo ndo
Okay.
Kwa ex wa Ben Pol vile ex wa huyu kapewa anniversary.
Mambo hayo jamani.
Mwaka una mengi wengi unajua ukifuatilia mambo ya mahusiano tunayaongea kwa sababu yana nafasi kubwa sana kwenye maisha.
Of course.
Sasa hivi ukizunguka mtandaoni hupiti posti 3 4 utasikia fulani sijui kaachana nani. Mwingine juzi tuliona, mwaka jana tuliona kafunga ndoa, tunakuja kusikia kama kaachana, kaposti sijui single lady. Yaani vitu ni vingi.
Yeah.
Kwa kwenye namna hizo zote Unagundua ni vitu ambavyo vinaishi, vipo.
DJ Play, mapenzi yanarun dunia Alikiba. Naam, it happens.
Na unajua Maua pia alimwambiaje DJ? Alimwambia hivi, DJ Play hakuna Mungu kama wewe, put on repeat no matter what.
Mambo hayo. No matter what.
No matter what.
Hatari.
Yaani kwamba yule ex wake akiwa anausikia wimbo kwamba hakuna Mungu kama wewe, alizani mimi nitakufa, ila nanenepa na nawiri. Nikamilishe na mtoto wa Shetta bana, amepata nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi.
Okay, nimeona safi sana.
Ameteuliwa. Unajua Shetta amekuwa kimbrand mwanae vizuri eh?
Yeah.
Kama unafuatilia amekuwa kimsupport kwenye zile ndoto za kuja kuwa kiongozi. Sasa uongozi sio unasemaga unaanzia ndani ya chama na nini.
Yeah.
Kwa ukampigania ukampambania mpaka chama kimemuona. Ameposti barua ambayo imetolewa na katibu wa uhamasishaji na chipukizi Dar es Salaam, Ali Mohamed Umi.
Mm-hmm.
Na hii barua Shetta kaiambatanisha na caption ambayo inasema uteuzi, taarifa kwa umma kutoka Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Dar es Salaam. Hongera sana binti yangu Kaila Nurdin Bilali kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uendeshaji jumuiya ya chipukizi CCM mkoa wa Dar es Salaam. Mungu akutangulie katika majukumu yako, uende kukisaidia chama, ukaisaidie jumuiya. Akammention pale akasema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Mwingine atakuogopesha, Shetta mbona mtoto wake mdogo sana.
Say, yani kwanza mimi hata sikujua kwamba kuna chama cha chipukizi. That's nice. Yeah.
Unajua
Hiyo sikujua kwa kweli.
mbona nitisha.
Natisha mimi kweli. Unaona mimi wa kawaida. Nina shida mimi nyingi.
Huyu atakuwa amekulia compassion.
Wazo zuri.
Compassion kwa maana nzuri, wanaokaa compassion sio kwa maana mbaya. Mimi nilishapitishwaga kule compassion pia.
Yeah.
Eh.
Sio kwa maana mbaya.
Of course.
Sasa tuko na Shetta, atueleze mtoto wake ni mdogo atawezaje, ni majukumu gani, wengine mwachanganye mtu kusikia mtoto tena, kwa sababu kwenye nafasi hapa nikiwasomea ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uendeshaji.
Yeah. Mm.
Sijui unanielewa. Ulivyoona mtoto kala alivyo miaka 10 na ngapi leo? Miaka 10 ndio iko kwenye teenagers, ndio eh?
Rahisi.
Kwa sababu alipotimiza miaka mingapi juzi ndo akapewa gari, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwenye haya majukumu anaenda kuplay part gani? Lakini kumbuke ni umoja wa vijana wa chama cha hapa Dar tu, sio kwamba ni nchi nzima. So tuko na Shetta muda huu hapa, Shetta anatufafanulia zaidi na namna ambavyo atampa support mtoto wake.
Unajua kwenye nafasi za chama zina jumuiya mbalimbali kidogo. Tunayo jumuiya ya wazazi, tunayo jumuiya ya umoja wa vijana na jumuiya ambayo ya chipkizi ambayo vijana na chipkizi wanafanya kazi kwa pamoja. Lakini chipkizi ni mtoto, kwa hiyo Kaila ikiwa ni mtoto ataenda kuisaidia jumuiya ya chipkizi katika mambo ya uendeshaji, especially mambo ya siasa na mipango mingine ambayo inalenga zaidi jumuiya hiyo, hasa katika mambo ambayo ya watoto kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa ukuaji, mambo mengine. Unajua jumuiya kama jumuiya ina vitu vingi, siwezi kuvisema kimoja kimoja, lakini yeye anaingia kama mjumbe wa kamati ya uendeshaji ya mambo yote kupitia jumuiya ya Chipukizi.
Okay, wengi wanajiuliza kwa umri wake, uzoefu, ni nafasi ambayo atakayoiweza.
Ya, kwa sababu vitu vinaandaliwa na uzuri hizi nafasi zinaenda pia, so zinakuja tu, zinakuja kwa ajili ya uwezo, zinaenda kutokana na uwezo, na Kaila ana uwezo mkubwa. Kwanza anajitambua, ni mtoto ambaye kiukweli pia ukiacha wazazi, lakini Mungu amempa kipaji kikubwa sana kujiamini, lakini kwenye uelewa wa kujifunza na kuelewa kwa uharaka mambo mbalimbali, especially mambo haya na leadership kwa in general, ana uwezo mkubwa sana kwa hiyo nafikiri Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam wameliona hilo, na kiukweli mimi nimekuwa surprised, lakini ni kitu ambacho kiukweli anakiweza na nimefurahi kwa sababu moja ya ndoto zangu pia ni kuona mtoto wangu, na yeye moja ya ndoto zake ni kuona anakuwa katika kitu ambacho amekichagua, kwa sababu Kaila anakuwa amependa sana. Tangia ameanza kufanya ile jambo la sensa limepita, kuna vitu vimeongezeka zaidi na shauku ya kutaka kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri ni fursa pia ya yeye kuendelea kujifunza, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya Chipukizi lengo kubwa ni kuwakuza watoto, kuwa katika katika mambo haya ya uongozi na siasa kuanzia huku watoto, na ndo jambo zuri. Nafundishwa nidhamu, nafundishwa uongozi, unafundishwa mambo mengi sana. Kwa hiyo kwake Kyla ni fursa, lakini pia kwa jumuiya ni fursa pia, kwa sababu wamempata mtu ambaye anaweza kufanya mambo yakawa mambo, especially kwenye Chipukizi. Chipukizi itakuwa vizuri zaidi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nafikiri wataona njia sahihi pia ya kama Kyla, kama ikiwa katika majukumu yake ya ujumbe ya uendeshaji, wataona mambo mengi ambayo Kyla anaweza kuyafanya na ikaleta chachu katika jumuiya ya Chipukizi kupitia Chama cha Mapinduzi.
Safi. Kama mzazi, support yako itakuwaje kwake kwenye hili ambalo analifanya?
Mimi kwanza namsapoti kwa kila kitu kama mtoto wangu, lakini hii nitamsapoti zaidi kwa maana ya kwamba shule ataendelea, kwa sababu kama mmeona juzi matokeo yametoka kwa nafasi yake, amefanya vizuri, amepata A zote, average A ni kitu ambacho mimi mwenyewe ni surprise.
Yeah.
Kwa maana yake shule yuko, lakini katika majukumu haya kujifunza na kuendesha tutamsaidia kushirikiana na chama na uongozi wa chama wa jumuiya, tutashirikiana kwa pamoja, kwa tutampa nafasi pia ya kujifunza mambo mbalimbali, na mimi nitamsaidia kwenye ukuaji wa chama chetu cha Mapinduzi. Ni kama upo pia shule kujifunza, wanafundisha nidhamu, wanafundisha uongozi, weledi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye upo katika mikono sahihi. Kwa hiyo sio maswali mengi yamekuwa kwamba shule itakuwaje au nini itakuwaje. No, yani Chama cha Mapinduzi ni shule pia ya kuwafundisha toto na watu wote ambao, yani ukipita kwenye Chama cha Mapinduzi na ukafuata yale ambayo unaelekezwa, unafundishwa, yaliyoandikwa kwenye ilani na mambo mengine, basi unakuwa ni mtu ambaye makini.
Okay.
Okay.
Huyo ni Shetta akifafanua hata kwa wale ambao walikuwa wangehoji mbona shule mbona hivi, lakini ameieleza hivyo.
Yeah. Okay.
Sawa, tukamilishe ukurasa wa pili kwa hivyo.
Yeah.
Bwana basi fresh, hii ni countdown ya Amplifier official, ile official kabisa. Hizi ni sauti za Millard Ayo, Blue Boy wa Kishua pamoja na Frida Amani on your radio. Special thanks kwa Vido Vidox. Ukimkosa kwenye radio utampata kwenye internet 24 hours baby. Anatumia @VidoVidox kwenye Instagram, Facebook na Twitter pia, kama dawa kama kawa.
Naam. Yes.